Ibra, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Rayvanny Vanny Boy pamoja na mpenzi wake FAHYMA Fahyvanny. Rayvanny Vanny Boy pamoja na mpenzi wake FAHYMA Fahyvanny. Wana enjoy kweli kweli. Penzi lao bwana, unaambiwa licha ya watu kusema oh, Fahyma analazimisha penzi, Fahyma sijui nini nini, lakini mapenzi bado yanaendelea. Na hii jamani ipo kila sehemu. Watu wanasema kwamba mnapokuwa katika mahusiano sio kwamba wote mnakuwa mnapendana. Kuna mwingine anampenda mpenzi wake kiwango fulani, mwingine anampenda mpenzi wake kiwango fulani. Kwa hiyo wote haitakuwa labda asilimia 50-50 au wote haitakuwa asilimia 100 kwa 100. Kuna mwingine atakuwa nazo 60, kuna mwingine atakuwa nazo 80. Mwingine atakuwa na asilimia 70, mwingine atakuwa na asilimia 100, au sio? Kwa hiyo Fahyma, mfano kwa Fahyma na Rayvanny, mimi naweza nikasema kwamba Fahyma labda ana asilimia 100, lakini Rayvanny ana asilimia 80. Ndio maana Fahyma kiukweli yeye anampenda sana Rayvanny, japo Rayvanny ndo hivyo anaonesha jamaa kama yani ana upendo, lakini sio ule sana kama ambao Fahyma anao kwake. Unajua zile anampenda sana mwanaume wake. Sasa kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa, Fahyma pamoja na Rayvanny wakiwa kitandani hapa, alafu Fahyma akawa anachukua video na nini, unaona bwana kidogo mpaka matiti yawe wazi bwana, kina kawai kufunika. Hiyo yote ni kutaka tu watu jamani waweze kuona jinsi ambavyo wanaenjoy na penzi lao. Sasa nadhani tuangalie jamani hapo video, alafu tutarudi kukusomea hapa maoni mawili matatu ya watu wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema Bwana anaye na anatamba naye, ila Watanga ni wazuri jamani. Anasema kwamba du, mwendelezo uko wapi huo? Huyu akaja akasema kwamba rangi tu ndo inayombeba Fahyma, ila hana uzuri wowote ule. Huyu akaja akasema kwamba na wewe rangi hiyo inayokubeba iko wapi? Huyu akaja akasema imebidi nikuchungulie kwanza ise, kwa sababu kwamba anakomwe kama shoka. Anasema kwamba unakomwe kama shoka. Anasema ungetulia tu mwaya. Huyu akaja akasema tabia ndo kitu cha kwanza anacho, tabia ndo kitu cha kwanza, na anachosema yule Kajala Masanja anamuumiza mwanae kwa mwanaume, kisa chakula, ndiyo kala hasara. Sijui maana gani. Huyu akaja akasema kabisa angelikuwa mweusi tungekimbizana hapa. Anasema Fahyma ni mbaya mno. Huyu akaja akasema umeona yani kweli kabisa. Huyu akaja akasema kwenda huko. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ukianza kumsema mwenzio, kumsimanga mwenzio, basi jiangalie wewe kwanza una sura gani? Huyu akaja akasema kwamba eji go umefubaa kama madaswa vijijini, alafu unataka kusema eti Fahyma weupe ndo unambeba mtu mwenyewe mbaya, endelea na cheusi mangara wako. Huyu akaja akasema kwamba limewachoma sana. Anasema nyie timu Fahyma limewachoma sana. Huyu mwingine pia akaja akasema mtu ana rangi fake, ngozi fake na kila kitu. Anasema nyie wajinga ndo anayewakamata. Maana yake hapa naona wameanza kubishana. Huyu akaja akasema kwamba huyo si mmeo jamani, sasa anamlingishia nani? Huyu akaja akasema si ndo hapo sasa, ushamba ni mzigo. Kwa sababu kwamba tena wa hali ya juu. Kwa sababu kwamba labda anamlingishia Paula, kwa sababu kwamba ana wasiwasi wa kuachwa huyu limbukeni wa mapenzi. Yakaja akasema vitu vingine ni ulimbukeni tu jamani, kwa kweli ndio maana akiachwa watu wanafurahi. Yakaja akasema Paula atakoma mwaka huu. Yakaja akasema hawezi koma kwa sababu hana shida naye. Yakaja akasema kwa lipi sasa? Huyo kisoda hana lolote kwa Paula.
Anasema hata hapo Rayvanny anawaza dada Paula. Huyu akaja akasema kabisa, yani Rayvanny alimpenda sana Paula. Huyu akaja akasema kwamba anasema hii si ndo nyumba wanayoigiziaga Huba, chumba cha JB. Kwa sasa kwamba ndo hiyo my dear kwake, kwamba ndo hiyo dia kwake hapaoneshagi, anakaa chumba kimoja na lala na gesi. Yakaja akasema jamani, Fahyma alale na gesi jamani, na mauzo ya na nauza nguo moja 200,000, mbona haviendani kabisa? Kwa sasa kwamba ndio analala na masufuria kwake, anajisinapo akiwa mlangoni. Sasa kwa nini akienda kwenye mijengo ya watu anawehuka kwelikweli, anaanza kuposti na mavideo? Kwa nini asiwe anaposti akiwa kwake? Do. Yakaja akasema kwamba hizo mbwembwe ni dalili za kutojiamini na mahusiano ulionayo. Huyu akaja akasema kwamba na ndio ukweli huo, hajiamini kabisa. Kwa sababu kwamba yani kabisa anajua kabisa wakati wote ule anaweza akaachwa. Huyu akaja akasema kwamba anayeumia ni Paula jamani. Huyu akaja akasema aumia kwa kipi? Anajiaibisha tu mwenyewe. Kwa sababu kwamba sasa kwa lipi? Kwa huyu limbukeni ajielewi nyo. Paula alimwachia kwa huruma, lakini bado wasiwasi umemjaa. Huyu akaja akasema umbwa wewe, kwa huruma gani ambayo Paula yuko nayo? Ama huruma inayo kwamba ama huruma inayo unayoizungumzia wewe ni kule kutoka kimapenzi mama na mtoto. Huyu akaja akasema ukiona mtu anaposti sana mahusiano yake mtandaoni ujue analazimisha jambo, anasema huenda haliko sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba Fahyma kama sio Rayvanny kumchukua angelikuwa striper, manake anapenda sana kukaa uchi sana. Huyu akaja akasema kabisa yani. Huyu akaja akasema spare my lips tafadhali. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu mwanamke hajiamini kabisa, alafu mume hana time naye kabisa. Anasema anahangaika kweli kweli, akiachwa asitulie, manake hii movie itaisha kwa yeye kuachwa. Kwamba akiachwa asitulilie, maana hii movie itaisha kwa yeye kuachwa. Yakaja akasema mnafanya uchafu alafu mnatangaza mitandaoni, kwa sababu kwamba proud to be Muslim. Yakaja akasema Fahyma alijitoa kitambo kwenye proud to be Muslim. Yakaja akasema atakuja kulia dada huyu siku moja na kupenda ila na kuonea huruma mno. Kwa sababu kwamba anajitangaza sana, ni kama Rayvanny amechoka kutangazwa ila hataki kumshow. Yakaja akasema Fahyma ni dini gani jamani? Yakaja akasema itakuwa hana dini, maana hakuna dini inayosema ajimanue kila muda yupo uchi namna hiyo.